Somo mchana huu wa leo, wale mnaonitegea hapa Kebaroti SDA Church na wale mnaonitegea pale nje, mnaonisikiliza nchini Kenya, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na ulimwengu mzima kwa ujumla, leo hii ni Sabato ya elimu, na kichwa cha habari leo hii kimehabarishwa nimjue yeye, nimjue yeye, nimjue yeye. Serikali nyingi zimetenga rasilimali na bajeti kubwa sana kwa ajili ya elimu. Mashirika ya kibinafsi hata na kanisa inajizatiti kutenga bajeti kubwa kwa ajili ya kuendeleza elimu. Familia zimetenga pia bajeti kubwa sana. Najua wanafunzi wanapokuwa wanaenda shuleni, kuna wazazi ambao huwa hawalali kwa sababu wazazi wengine wanasomesha watoto vyuo vikuu, wazazi wengine wanasomesha watoto vyuo vya kati, wazazi wengine wanasomesha watoto katika vyuo vya ufundi, wazazi wengine wanasomesha watoto katika shule za sekondari, na hata hivyo kuna wazazi wengine wanasomesha watoto katika shule ya chekechea. Ninataka kuambia kwamba bajeti ya elimu katika nyanja zozote zile inachukua sehemu kubwa sana katika elimu. Kuna pambano kubwa sana, kuna patashika, nguo kuchanika ni katika elimu. Pambano kubwa linaelezewa kati ya Kristo na Shetani. Kama hautaelewa pambano hili kubwa linavyoendelezwa, basi hautafahamu wewe unatoka wapi, wewe uko wapi, na wewe unaenda wapi. Kumbuka somo letu linasema kwamba nimjue yeye. Tuombe. Baba Mtakatifu uishiye mbinguni, tunakualika kwa njia ya pekee. Hebu zungumza na nafsi zetu, utukufu wako utuangazie, mapenzi yako yatimizwe. Fanyika mkufunzi wetu mkuu katika somo hili la mchana huu wa leo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mwanadamu anawekwa katika shamba la Edeni akiwa mkamilifu kabisa. Alikuwa na akili yake timamu na afya yake timamu, kwa sababu Edeni ndipo uwepo wake Mwenyezi Mungu ulikutana na binadamu yule wa kwanza, Adamu na Hawa. The presence of God tabernacled with Adam and Eve in the Garden of Eden. Uwepo wa Mungu kila wakati ulikuwa unatembea katika shamba la Edeni. Msingi ambao umejengwa kwa ajili ya dunia na ubinadamu, wapendwa, mfahamu kama haukufahamu, Mungu alikuwa amewekeza katika Adamu na Hawa katika ile elimu aliyokuwa ameiweka ndani yao. Kitabu ni cha Mwanzo 2 fungu la 16 na 17. Kama uko hapo utatusomea haraka. Nahitaji wale wasomi wa kusoma haraka sana bila mambo mdomoni.
Biblia inasema Bwana Mungu Akamwagiza huyu mtu
Biblia inasemaje? Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani
matunda ya mti wa bustani waweza kula.
waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na wa mema na mabaya usile.
Matunda ya ujuzi. Uendelee kusimama hapa, sita kidogo, nitakwambia usome baadaye. Akamwambia kwamba matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hivyo tunaona swala la ujuzi ni swala la elimu. Mungu amekita ufahamu wa Adamu na Hawa katika elimu ya ujuzi wa mema na mabaya. Ujuzi, neno skill linapatikana katika ulingo wa elimu, in the domain of knowledge. Fungu la 17 inasemaje?
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Haya, kabla Mungu hajafanya chochote, alijua kwamba mwanadamu atakuja kudanganywa kwa sababu Lucifer alikuwa ameasi kutoka mbinguni. Sasa Biblia imeonya, na katika mambo haya kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya, Mungu alikuwa anatoa elimu. Mungu alikuwa anatoa elimu fasaha, elimu ya kutosha. Akasema, hakika siku utakayokula matunda ya mti wa bustani wa katikati, hakika yake utakufa, hakika utakufa. Sikiliza sasa kitu ambacho shetani anakifanya. Mungu katika Edeni alikuwa ni mwalimu. Kitabu Education by E.G. White, ukurasa 20 inasema hivi: katika shamba la Edeni Mungu alikuwa ni mwalimu mkuu. Halafu Adamu na Hawa walikuwa ni wanafunzi. Halafu asili ilikuwa ni mtaala wa elimu. Kama hamkufahamu, wale ambao hamkuenda shuleni na wale ambao mko shuleni, hakuna kitu kipya kinafundishwa shuleni. Hakuna. Hakuna kitu kipya. Hakuna. Pale shuleni wanaenda kuwa indoctrinated. Watu wanaenda kuwa indoctrinated, wanaambiwa vitu vile ambavyo ni vya kawaida ambavyo tunajua hapa. Wacha niwaulize, sijui kwa nini watu wanaenda nje, sijafahamu, lakini wacha tuendelee, tunaassume wako na emergency ya kushughulikia. Biblia inasema katika shamba la Edeni Mungu alikuwa ni mwalimu, alafu Adamu na Hawa walikuwa ni wanafunzi, alafu mtaala wa elimu ulikuwa ni asili. Wacha niwaonyeshe kwamba shuleni hakuna kitu kipya kinafundishwa pale shuleni. There is nothing new under the sun. Hakuna. Haya, wewe angalia shuleni, kuna Rohema Roromalizia, Rohema Roromalizia, biological term wanaita Lantana camara. Yaani wameenda tu biological term alafu yaani hiyo ndio sasa ndio inakuita mzuri. Lakini ni ile tu Rohema Roromalizia bene ndio watu wamekele iga Lantana camara omwana ruhayo nayo asili kukilamu Lantana camara bakambe kwa yo mokani. Lakini Lantana camara ni mwanasayansi ndio waliipata, si ni Mungu. Sasa si wanafundishwa vitu ambavyo tunaviona kwa macho. Kwa wale ambao wanasoma geography, wale ambao wanasoma geography, wanaposoma the formation of Rift Valley, kuna kitu kipya wanasoma kweli? Hapana, tayari.
Kwenda Nairobi, hiyo Rift Valley iko pale. Wale ambao wanasoma field of astrology about the outer space. Kuna kitu kipya wanaenda kudiscover, kuna sayari zile zipo tayari. Kuna nyota kubwa Orion ziko in the outer space. Hakuna kitu kipya, wanajaribu kudiscover vitu ambavyo viko, lakini kwa sababu wewe haukwenda shuleni, hauna telescope ya kuangalia hiyo vitu, wakifanya discovery wanaitwa sasa wao ni wanasayansi. Sasa kitabu cha Mwanzo 4 fungu la 4, msome kwa haraka sana. Mwanzo 4 fungu la
Mwanzo 4 fungu la 4 Biblia inasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona.
4. Tatu fungu la 4, tatu fungu la
3 fungu la 4 Biblia inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
4. Achie hapo. Kumbuka Mwanzo 2 fungu la 16 na 17, Mungu akamkanya Adamu akamwambia, siku mtakayokula matunda ya mti wa katikati, eti alisema hakika mtakufa. Lakini shetani anapotosha. Shetani amepigana na nini? Katika muktadha huo, shetani amepigana na elimu, amepotosha elimu ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani ya Adamu na Hawa, na ile elimu ndio ilihitaji ihifadhi Adamu na Hawa katika wema wake Mwenyezi Mungu milele na milele. Lakini wanapoanguka dhambini, wanapopotoshwa, shetani ni mwalimu mbaya. Shetani is a bad teacher. God is a good teacher. Sasa angalia, shetani anamwambia hakika hautakufa. Shetani amekuja kufanya nini? Amekuja kupotosha elimu. Ndio sababu nimesema kwamba elimu, katika elimu ndio kuna pambano kubwa kati ya Kristo na shetani, kwa sababu shetani alikuja haribu ile elimu safi ambayo Mungu alikuwa ameiweka. Na unajua mahali ambapo elimu inaharibikia ni katika misingi yake, mahali ambapo tunakosa kutambua kwamba aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji ni nani? Ni Mungu. Shetani akagundua ili aharibu dunia, lazima aharibu dunia kupitia kwa elimu. Elimu. Wewe unafikiri kwa nini dunia inazidi kuharibika na watu wamesoma sana? Unafikiri ni kwa nini dunia inaendelea kuharibika tena sana? Angalia ile mifumo ya elimu ambayo tumeisoma katika historia. Katika historia, wale ambao ni wanafunzi katika historia wanasema kwamba a human being, mwanadamu aliibuka kwa hatua 8 mpaka akaja kuwa Homo sapien sapien. Mwanadamu wa kisasa wanasema kwamba amepitia hatua nyingi, akawa wakati mwingine alikuwa katika familia ya nyani, alikuwa anatembea kwa miguu minne, mkia ukakatika, akajaribu kucrawl, kusimama, kujaribu kusimama mpaka akawa mwanadamu wa kisasa. Na mambo haya watu wanafundishwa kwa history na wanafundishwa pia kwa biology, kuonyesha kwamba shetani amekuja kudistort the truth. Kuna jamaa tulikuwa kwa mitandao, kuna mitandao hii ya Kikuyu, jamaa mwingine akaandika akasema yeye amesoma mpaka Russia, alisoma mpaka Bugema, lakini amegundua kitu kimoja, hakuna Mungu. Akaandika hiyo kwa mitandao, na bahati mbaya alipokufa Mimi ndio nilifanya matanga. Bahati mbaya, mchungaji sijui ilikuwaje, mchungaji akanipigia vigani akaniambia, wewe sasa huko wapi unaweza kuja utusaidie kufanya haya matanga? Nikamwambia ninakuja. Sasa unajua vile watu wanadanganya kwa matanga. Alikuwa ni mtu maarufu tena sana, maarufu. Hela zilikuwa shida, kazi alifanya ya serikali kubwa sana. Ni wale ambao walizaliwa ni one of the pioneers. Sasa amekufa. Watu wanadanganya, wanasema huyu mtu alikuwa ni msabato. Niliposimama niliwaambia msidanganye. Huyu mtu alikuwa ameniambia, alikuwa ameandika, hakudanganya hata. Alisema hakuna Mungu kwa mtandao peupe. Na wengi wenu mko kwenye mitandao ambao mimi pia niko. Alafu sasa hapo unakuja kusema kwamba huyu mtu alikuwa kwa sababu. Tuseme ukweli. Tusiwe tunasifu mtu wakati amekufa. Huyu mtu hakuamini Mungu. Nikawaambia all is vanity. Nikawaambia wale wasomi kama mko Nairobi mjulikane kwamba ushirika wetu uko wapi. Nasema huyu aliamini hakuna Mungu kwa sababu elimu ile ambayo imepandwa na yule mwalimu mbaya shetani imeambia watu, hata wale ambao wanasoma shuleni biology, mwanadamu anawekwa katika kundi gani? Kingdom Animalia. Mwanadamu anawekwa katika kundi la wanyama. Ndio sababu katika vyuo vikuu siku hizi wanafunzi kuuana wenyewe kwa wenyewe si jambo la ajabu, ni jambo la kawaida kabisa. Kwa sababu gani wanauana? Wanakumbuka biology iliwaambia kwamba wao ni wanyama. Sasa mambo yakiharibika, yasipoenda vibaya, yakienda vibaya, kuna wale ambao wanajaribu kuchumiana, wengine wanaoana hapo shuleni. Ukiharibika, binti wengine unapata wamekula pesa za wao vijana na wanaruka, ni kama wamefungua supermarket, wanaruka wanaenda kwa mwingine. Mwingine anasema okay, umekula pesa zangu zile zote, okay, hela umekula zote umemaliza, alafu na ile pesa nyingine nilikuwa nimedanganya baba, sijui tunaenda kuwa sijui Mombasa, umekula zote umemaliza, na umeruka umeenda kwa mwingine, anaenda ananunua shoka. Unakumbuka kile kisa cha Wagesi, ananunua shoka nakaa tu anafuata, anasema unafikiria kitu anaenda kufuata hapo hivi, anakutana na wewe kashoka, umemaliza. Ile rasilimali yote ambayo iliwekezwa hapa ndani imepotea, imepotea kwa sababu nadharia za elimu ambazo zimetukuza siku hizi. Angalia dunia vile ufisadi, mtu mmoja tu anaiba bilioni 5 na atakufa kesho bilioni, na watu wengine ukienda miji mikubwa wanateseka, ni masikini sana. Kwa nini? Yule mtu msomi anaiba tena pesa nyingi sana, wananchi wanaendelea kuwa masikini, na wale watu ambao wanaendesha uchumi sio watu ambao hawakwenda shuleni, sio mama ambaye hajui mameni. Uchumi unaharibikaje na unaongozwa na watu ambao wako na ma PhD makubwa, wana uchumi wakubwa katika elimu iliyotekwa. Elimu za dunia zimetekwa nyara na yule mwovu shetani. Mwanadamu alipoanguka dhambini, sura ya Mungu ndani ya mwanadamu iliharibika, ilipata ajali mbaya sana. Na sasa Mungu amekuja ili arejeshe kile ambacho kilikuwa kimepotea. Na kile kilichokuwa kimepotea ni nini? Elimu. Elimu ya Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Naomba kila mtu aniangalie. Naona mnajaribu kuomba. Kuna wengine wanajaribu kuniombea. Kama unaniombea, uniombee macho ikiwa wazi. Macho ikiwa wazi. Niliwaambia hapa hii darasa ni kidogo. Ninawaangalia kila kona, yule ambaye ana concentrate.
Na yule ambaye haconcentrate. Mpango mzima wa wokovu, mpango mzima wa wokovu umefungamanishwa ndani ya elimu. Wakati Yesu anatambulishwa kwetu, anatambulishwa kama mwalimu mkuu. Tusikilize 17, Yohana 17, Yohana 17 fungu la 3.
Yohana 17 fungu la 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyekutuma.
Asante. Na uzima wa milele, Yesu mwenyewe anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe nani uliyenituma. Uzima wa milele wakujue. Neno kujua linapatikana katika ulingo wa elimu. Wakati Nikodemo anamwendea Yesu katika tendo ambalo linaitwa ni tendo la usiku, wale waumini ambao wanaenda uganga, kwa sababu hataki aonekane kwamba alikuwa anaenda uganga, anaenda wakati wake ambao ni maalum, ili asije akakutana na watu ambao hawamtarajii kuonekana pale. Sasa Nikodemo anapokuwa anataka kumwona Yesu, na kwa sababu ya hadhi yake kama chief of the Pharisees, anasema hapana, sitaki kufanya makosa, niende tu hivi hivi kama watu wananiona. Ni kama vile nikitaka nikuone faragani, nitakupigia simu nikuulize, Paulo, nilikuwa nataka kukuona lakini nataka kukuona mwenyewe. Inaweza kuwa ni mchana, lakini nataka nikuone tukiwa wangapi? Wawili. Sasa Nikodemo wakati anafika pale kwa Yesu, hiyo ni Yohana 3. Kuna kisa hicho cha mdahalo kati ya Nikodemo na Yesu. Anamwambia kwamba Rabii, tunajua kwamba wewe ni mwalimu ambaye ametumwa kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Ni mwalimu ambaye ametumwa kutoka kwa Baba, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya matendo hayo makubwa kama haya ambayo unayafanya. Anasema kwamba tunajua. Anatumia wingi kwa sababu hata walipokuwa na wengine, kwa sababu ya kile kiburi cha kutaka kumtambua Yesu, anasema lakini huyu mtu anafundisha kwa mamlaka makubwa sana, lakini wanapoangalia namna anavyofanya mambo, wanaona huyu sio injinia, sio injinia, si daktari. Anasema kwamba huyu ni mwalimu tena ambaye ametumwa kutoka wapi? Na unajua sababu Nikodemo anasema maneno haya, kuna walimu ambao ni wa dunia hii, na walimu wa dunia hii wana falsafa zao, wana filosofia zao ambazo wanafundisha watu katika dunia hii. Kuna falsafa nyingi sana, hata za kisiasa. Hapa Tanzania walikuwa na falsafa ilikuwa inaitwa socialism, na socialism ile ilikopwa kutoka communist countries kama China. Kenya ilikuwa na capitalist ideology, kila mtu kung'ang'ana na hali yao. Sasa angalia hapo awali walikuwa na walimu wengine akina Plato, walikuwa na Aristotle, walikuwa walimu wengine, hata Yohana Mbatizaji walikuwa na wanafunzi ambao walikuwa na wafuasi. Angalia Gamaliel. Gamaliel pia alikuwa na wafuasi. Sasa Nikodemo anasema kwamba wewe ni mwalimu, lakini sio kama walimu wa dunia hii, kwa sababu walimu wa dunia hii kuna vile ambavyo wanafundisha watu wafanane, lakini hawawapeleki katika njia ambayo ni ya kunyooka ya uzima wa milele. Na walimu ambao mko hapo msikilize, Ninyi mmepewa nafasi nadra kuvaa viatu vya Yesu. Wazazi ambao mko hapa, mmepewa viatu nadra kuvaa kwa niaba ya Yesu, kwa sababu Yesu ndiye aliyekuwa mwalimu aliyefundisha kuliko yeyote yule. He was a master teacher who taught like no other. Yesu akafundisha wanafunzi wake miaka 3.5. Kufundisha kunaacha kitu kinaitwa lasting impression, kunaacha alama katika akili ya binadamu. Mimi ninakumbuka walimu walinifundisha primary school miaka hiyo yote, baada ya miaka mingi, na ninajua kuna watu wamehubiriwa kwa miaka na mikao, hata kuna sababu zingine hawawezi kukumbuka kwa sababu huwa mambo yanahubiriwa, lakini kitu ambacho umefundishwa kinashika, kinabaki. Wewe unafikiri kwa nini watu huwa wanafundishwa, wanahubiriwa maneno ya zaka na sadaka hawashiki? Wanahubiriwa, hawajafundishwa. Siku watafundishwa, kutakuwa na mabadiliko ambayo ni ya kudumu. Sasa Yesu anakuja, amekuja ili arejeshe kile ambacho kilikuwa kimeharibika katika shamba la Edeni. Katika shamba la Edeni, the truth about who God was was distorted. Ukweli kuhusu Mungu ni nani ulikuwa umehitilafiwa, ulikuwa umeharibiwa. Shetani akamwakilisha Mungu vibaya kama mwalimu mbaya, na ndio sababu katika dunia hii ya dhambi kuna walimu wengi tu wabaya, walimu wabaya. Hakuna mtu ambaye ni mwalimu mzuri, including me. Mwalimu mzuri peke yake ni Yesu. Inafaa tujifunze kutoka kwa huyu Yesu ili tumakinike, tujue tunafaa tufanye nini. 17 hiyo Yohana 17:13 inasema kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue. Neno kujua, kumbuka neno letu kuu linasema kwamba wakujue wewe, wakujue wewe. Neno kujua, Kiingereza nasema kwamba this is eternal life, that they may know you. And know. Neno knowledge ni neno zito, si neno zembe. Linapatikana katika, sio katika field ya engineering, halipatikani katika field ya udaktari, linapatikana katika field ya elimu, knowledge. Sasa neno hili katika falsafa za Kiyunani, Wafilipi 3 fungu la 10, nataka tung'amue neno hilo kwa mapana na marefu, tuone inamaanisha nini. Neno kujua ndio ninaelezea. Baada ya kuelezea neno la kujua, tutafunga. Wakujue. Soma Wafilipi 3 fungu la 10.
Wafilipi 3 fungu lake la 10, andiko linasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka
Wa kufufuka kwa
kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Paulo anasema ili nimjue yeye, ili nimjue yeye. Hajasema ili nimfahamu yeye. Wakristo wengi sana kanisani wanaufahamu kuhusu neno la Mungu. Ukiwauliza Sabato ni siku gani? Ni Jumamosi. Amri 10 ni ngapi? 10. Halo, hiyo iko katika ulingo wa kufahamu. Lakini wengi kabisa, kwa nini wanafahamu? Wana ufahamu mkubwa sana kuhusu mambo ya dini. Kwa nini hawatendi? Hawajajua. Haya, Matendo ya Mitume 19 Fungu la 13. Some haraka. 19 fungu la 13. Bwana asifiwe wale ambao huko pale nyuma.
19. Amina.
Amen. Endelea.
19:13 Matendo inasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayewahubiriwa na Paulo.
Sasa umechoka kusoma.
14 inasema, walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na
Yesu ninamjua. Endelea kusoma.
Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Naomba urudie hapo hiyo kauli kwa sababu ndio tunajenga mada yetu hapo.
Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Aha, achia hapo. Unasikia kuna mdahalo kati ya wale wana saba wa Skewa wanapokuwa wanahubiri wakitumia jina la Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa anahubiri na miujiza ikifanyika. Sasa na wale wanatumia hiyo nguvu, lakini wao ukumbuke ni wapunga pepo, wanatumia unajimu na uganga, sio jina la Yesu kwa uhalisia. Sasa wale pepo wanahojiana na wao hao wana saba wa Skewa, wanasema kwamba Yesu tunamjua, lakini Paulo tunamfahamu.
Tunamfahamu,
Niwaambie, ninafundisha, kama hausikilizi utatoka hapo. Yesu tunamjua, lakini Paulo tunamfahamu.
tunamfahamu.
Na ninyi ni nani? Neno kujua limetajwa, limetenganishwa na ufahamu. Ufahamu ni just intellectual knowledge of the truth, kila ambacho unakifahamu kiakili, but kulingana na Greek mythology, elimu ya Kiyunani, mtu alihitaji ajue miungu ya Wayunani, awe na ufahamu wa akili, lakini pia alihitaji awe na experiential knowledge of the gods. Paulo anatumia huo ufahamu wa neno nikujue wewe, wa Filipi 3:10 ambayo tumekwisha lisoma, ili nikujue wewe na uwezo wako wa ufufuo. Paulo anatumia neno hili, anajua vile ambavyo Wayunani walikuwa wanalitumia ili nikujue wewe. Neno kujua si neno zembe, linatumika sehemu nyingi tu. Najaribu kueleza ili mpate kulielewa kwa mapana na marefu. Ndio sababu ujue kwa nini neno hili linatumika, kwa nini Yesu anataka tumjue, sio kwamba tumfahamu. Kwa nini neno hili kujua linatumika katika ulingo wa elimu, na Yesu mwenyewe anataka nini katika neno hili la kujua? Neno kujua linatumika katika mahusiano ya ndoa. Mwanzo ile fungu la kwanza, Adamu akamjua mke wake. Linaenda na mahusiano ya kina kati ya mume na mke. Sasa tunaitwa sisi kama Wakristo so that we have an intimacy with Jesus Christ. Tumeitwa ili tuwe na uzoefu wa kina wa sio wa kumfahamu Yesu, wa kumjua Yesu Kristo. Na maneno haya yanapatikana katika ulingo wa elimu. Yesu anatawala, na ili abadilishe dunia nzima kutoka katika ulimwengu wa giza, anategemea elimu. Elimu. Na ili apindue ulimwengu wa giza na kutuweka katika ulimwengu wa nuru, basi amekita mafundisho yake katika elimu. Na ndiyo sababu katika shamba la Edeni kile kilichovamiwa ni elimu. Mungu ndani ya Yesu Kristo amekuja ili arejeshe kile kilichokuwa kimeharibiwa. Na tusipopata elimu ya kweli, basi tutapoteza tena sana. Angalia katika ulimwengu wa sasa, kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa. Ni miezi michache tu kumekuwa na mjadala, na mijadala hii ipo, mijadala ipo. Hii mijadala ipo katika makanisa, mijadala iko shuleni. Wanasema sasa ndoa iwe ni ya jinsia moja ama kuna watu wanashuku siku hizi, watu wanashuku hata kama watu hawajui kama wewe hata ni mwanaume. Shetani anaambia watu kwamba no, wewe your orientation unaweza kuwa wewe sio mwanaume, wewe sio mwanamke. Na elimu ambayo shetani anaileta, na katika nchi zingine mambo haya yamewekwa katika mitaala ya elimu, yamewekwa katika mitaala ya elimu kwamba wanasema kwamba kuna kitu kinaitwa human rights. Human rights inasema kwamba mtu aheshimiwe. Kama wewe ni mtu mume na umeoa mtu mwanaume mwenzako, wanasema kwamba uheshimiwe, hiyo ni haki za kibinadamu. Kama unataka kuoa mwanamke mwenzako, wanasema ni haki za kibinadamu. Kama wewe ni mwanamke unataka kuolewa na umbwa, wanasema kwamba uheshimiwe, na hiyo kwa katiba iwekwe. Na nchi zingine za magharibi wamefika hapo. Na kwenye information nikiwaambia hivyo, mnaniangalia ni kama mnasema, mnafikiria ninasema mambo ya kimagharibi. Sizungumzii mambo ya kimagharibi, nazungumzia mambo ambayo ni reality katika mashule yetu. Mashule yote Kenya nzima na dunia nzima, hakuna shule ambayo iko salama. Hakuna. Hakuna. Hakuna shule ambayo haiko salama. Na ninawasihi, ninawahimiza kwamba wakati unapeleka mtoto wako shuleni, hakikisha ana elimu ya Mungu ya kutosha katika akili zake. Hakikisha unajenga madhabahu kwa ajili ya mtoto wako, kwa sababu kuna watu wengine ambao wamejenga madhabahu kubwa, hata madhabahu ya kumwaga damu za watu, ili wanapoingia pale shuleni. Umesikia hii dini ya ushoga? Ni dini kubwa, ni dini kubwa sana. Nilikuwa naangalia kwenye mitandao, mtu anaitwa Putin. Putin alisema kwamba ameharamisha matukio yoyote yale ambayo yanaitwa ni ya ushoga. Anasema kwamba hiyo ni criminal activity, criminal. Lakini Marekani na Pope na wao wamekubali haya maneno, wasema yaendelee tena sana, yaendelee tena sana. Na mahali tunaelekea, hata wale ambao tunafunga ndoa tutafungwa, sababu mtu atakuja aseme pastor, tumekuja, unapata ni wanaume wawili wamenijia, wanasema tunataka kufungia ndoa. Ukikataa unapelekwa kotini kwamba umeviolate constitution, katiba, umekiuka katiba kwa sababu ulihitaji ufungie huyu mtu ndoa, kwa sababu umepewa cheti na serikali ya Kenya na umeruhusiwa na kanisa. Kwa hiyo ukikataa, mambo ya harusi ni civil, yako na civil authority. Sasa ukikataa, wewe kotini unaenda unashtakiwa, unasema sasa wewe kwa sababu watu walikujua wafungie ndoa na umekataa, jitetee.
Wanasema Biblia alafu na wao wanasoma katiba, nawaambia ingia ndani. Yaani mahali tunaelekea kwenye mashule yetu kuna homosexuality tena nyingi sana, kuna lesbianism tena nyingi sana, kuna ibada ya sanamu inaitwa devil worship iko nyingi sana. Na kitabu cha Great Controversy ukurasa 405, Martin Luther amenukuliwa na kalamu ya uvuvio akisema, ninaogopa sana, ninaogopa sana taasisi nyingi mnamo nyakati za mwisho zitabadilika kuwa milango mikubwa ya jehanamu. Na akaonya wazazi, kama hatutazingatia kulichora neno la Mungu mioyoni mwa vijana. Akasema kwamba ninaogopa kwamba taasisi nyingi mnamo nyakati za mwisho hazitakuwa na budi kuwa milango mikubwa ya jehanamu, zitabadilika kuwa very corrupt. Ni miaka michache imepita, wanafunzi wale ambao walikuwa wanaenda mojawapo ya shule ya kitaifa, lazima ulikuwa unakuwa initiated kwa ushoga form 1. Ilikuwa ni sheria kwamba lazima. Ilipogundulika, mwalimu mkuu ikalazimika ajiuzuru. Alikuwa maneno haya inaangaziwa, anasema ni uongo. Yalipothibitika kwamba yalikuwa yanafanyika, ikabidi ajiuzuru. Shule nyingine tena ya kitaifa, mambo mengine tena, walikuwa wanalazimishwa kwenda kwa makaburi ya pioneers, wanachapa asubuhi saa 9 form 1, lazima muende makaburini, muende kufanya ibada pale, ndio sasa muanze siku. Mambo hayo huwa yanatangazwa kwa vyombo. Nimekuwa nasimamia elimu hapa Migori County katika kanisa, nimekuwa nikienda kwa bodi za shule na mambo ambayo ninayasikia yanasumbua sana, yanaweza kutatiza masikio hata wengine nikiwaambia. Shule zingine za wasichana ambazo tulikuwa tukienda, unapata wasichana wengi, tena sio wachache, ni lesbian. Lesbian ni wale wasichana wameoa wasichana wenzao. Ninawaambia vitu ambavyo vinafanyika. Mwaka 2015, 2015 tulibatiza mtoto mmoja Isibania Boys. Akaanza kutuelezea wao alikuwa ameingia katika ile dini ya shetani inaitwa Illuminati. Akatuambia walikuwa wamesajili watoto 150. Hiyo ni mwaka 2015. 2015. Alisema alitoka kwa shule nyingine ambayo ilikuwa na maombi maombi mengi, ilikuwa ni shule nyingine SBS Francis, lakini ilikuwa na maombi maombi. Sasa shughuli zao zikatatizika, ikabidi ahame kwenda kwa hiyo shule. Wakawa wamerecruit wanafunzi 150, lakini pia walikuwa na walimu kama wanne kwa hiyo shule. Wakati huo akatuambia mojawapo ya shule ya wasichana inapatikana Awendo sub county, walikuwa wamerecruit wasichana wote isipokuwa watatu peke yake. Kwa nini kuna majaribu makubwa katika elimu?